Roho yangu sana uchungu nikiwa mahali pale Baghdad. Nasikia roho inaumia. Lakini nashukuru ya kwamba Mungu ni mwema. Sema amen. Pamoja na watoto wake wote ninashukuru Mungu. Maana ni watoto wangu wa haya madhabahu. Sema amen. Hajawahi enda nje hata siku moja. Watoto tunaombeanga wapi? Si Mungu ni mwema. Ya, kwa hivyo jambo na Yesu siku zote, chochote unachokipanda lazima Mungu atavuna. Kile alichokuwa anapanda kizuri katika haya madhabahu, na ndipo unayaona kwamba yale Mungu anazidi kumuinua. Hata huduma itapanuka, chochote anachokigusa kitapanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anayeshika neno la Yesu Kristo, Mungu humpanua zaidi. Sema amen. Kipindi ambacho tumekisalia sasa ni kipindi ambacho ni ya chakula, meza ya Bwana. Nataka tuende kwa dakika fupi tufundishe about meza ya Bwana, kisha tutumie meza ya Bwana, kisha tutende katika kipengele kingine, huenda kitakuwa ya mwisho, na Mwenyezi Mungu atatuongoza na Mungu atatupigania. Kuna dada kwa mahali hapa, nitamuombea pia. Naona wakati nimeombea hapa dada ama nimeombea mtoto, wakati mama alipokuwa anaongea kuhusu yeye alifanikiwa na watoto wasichana wasichana. Kuna mama mahali hapa naona ametoa machozi. Naona amelia ndani ya roho. Na huyu mama sio mwambali, namuona akitoka za kanisa la letu la Isinya akisema kwamba nimejaribu mpaka imefika mzee ameniambia sasa nitaenda. Nakwambia dada yangu usilie, Yesu atakupatia mtoto. Kuna dada hapa Lydia, hebu Lydia, hebu simama. Wewe Lydia. Hebu semako tu ushuhuda kidogo before niombe huyo mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa maana amekuwa mtetezi wa maisha yangu, amenipigania. Nilipoingia kwa hii kanisa nilikuwa nimeteseka, nilikuwa nimelia kwa maana nilikuwa na Mungu alinibariki na watoto by the way. Alinibariki na watoto watatu, wote walikuwa wasichana.
Asifiwe. Anataka uketi, nataka nichukue tu dakika kidogo sana ili tuweze kukumbushana kuhusu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ambayo ni ya Pasaka. Wengine hawajui, si ndio? Ni siku ambayo Yesu Kristo alifufuka kutoka kaburini, kwa maana alikuwa amesema siku tatu hazitaisha kama ngali kaburini. Kwa hivyo nataka tukumbushane ya kwamba kama kanisa la Anointed huwa tunakutana, na tunapokutana tunashiriki meza ya Bwana kwa ajili ya ukumbusho ya yale Yesu Kristo alipitia. Muamini anatakiwa kujichunguza yeye mwenyewe aone kama anafaa kukaribia meza ya Bwana ama hapana. Kwa maana ili uweze kupambanua sababu ya Kristo kutoa mwili wake ili tuwe tunakutania pamoja na kushiriki meza yake takatifu. Kuna sababu ambayo Yesu alifanya hivyo akajitoa. Kwanza alishuka chini akawa kama mwanadamu wa kawaida ili abebe mizigo zetu zote aende nazo pale msalabani. Mateso aliyopigwa, madharau aliyofanyiwa, alipigwa mijeledi, alitemewa mate, alidungwa mikuki, kwa sababu alikubali kubeba msalaba wetu ama yale matendo yetu mabaya akaenda nayo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kanisa nataka tusome na wewe kitabu ambacho ni First Corinthians chapter 23, I think. First Corinthians chapter 11 from verse 23. 11 from 23. Tuweze kuona kwa nini tunakula meza ya Bwana, tunakunywa kwa nini na tunakula kwa nini. Na ukumbuke ya kwamba kusudi ilikuwa ya kwamba inadhihirisha upendo ambao Yesu Kristo alikuwa nayo na sisi.
Na tunaposhiriki tunakumbushana sisi wana Anointed tunapendana. Amen. Kuna mwenye amepata?
Maandiko inasema ya kwamba kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa atoe mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Yes.
Maana kila mlapo mkate na kukinywea kikombe hiki, nitawamwagia mauti, nitawatangazia mauti ya Bwana hata ajapo.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunakumbushana habari ya meza ya Bwana. Unasikia ule usiku ambao Yesu alikuwa anateswa, anasulubishwa, alifanya nini? Aliweza kuomba na akachukua kikombe na akachukua na mkate na akaumega. Mkate unasimamia mwili wa Yesu Kristo ambao uliteswa, ukadungwa mikuki, ukapigwa mijeredi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokula hiyo mkate tunakumbushana yale mateso Yesu alipitia. Kwa hivyo mkate unasimamia mwili wa Yesu Kristo. Tunapotumia kikombe ambacho ndio hicho kinaandaliwa, inaonyesha ile damu iliyotoka ubavuni mwa Yesu alipodungwa mkuki. Kwa hivyo tunakumbushana yale mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakumbushana ya kwamba hakuna damu yoyote inayofaa kumwagika kwa ajili ya dhambi zetu, kwa maana ilimwagika mara moja na ikawa imemaliza kila kitu. Sisi tumebakia kukumbushana, kukumbushana. Na ili ukaribie meza ya Bwana, haistahili mimi nikuchague ama nikwambie wewe na wewe utakula meza ya Bwana. Hapo nilikwambia wewe mwenyewe ujichunguze na uweze kupambanua wewe mwenyewe kupitia kwa vile unavyojua umekaa, vile unavyofanya, vile unavyotembea, uangalie inafaa ukaribie meza ya Bwana ama hapana. Ukiendelea utakuta inasema tunaweza kula laana pasipo sisi kujua. Ndio unakuta wengine baada ya kushiriki meza ya Bwana ndio wanaenda wanagonjeka kabisa, na alishiriki meza ya Bwana. Na tunaambiwa meza ya Bwana ni meza takatifu. Kwa hivyo ni wewe uangalie uko qualified. Kwanza uwe umetubu, umeokoka na umebatizwa katika maji mengi, ndiposa ukubalike kukaribia meza ya Bwana. Na huenda ikawa umeokoka, umebatizwa, lakini bado uko katika ile hali ya dunia. Ni wewe ujichunguze wanapotayarisha meza ya Bwana, uangalie unastahili ama haustahili. Na kama haustahili, bado kuna wakati unaweza omba na Mungu akakusamehe. Unaweza hata enda, maybe umebeba mwenzako na uko naye mahali pale, na unaona kuna meza ya Bwana inaandaliwa, na moyo wako unakunenea ushiriki hiyo meza ya Bwana ndiposa ufunguliwe. Unaweza ukachukua nafasi ukaendea mwenzako ukamwambia, dada yangu, ndugu yangu, hapa na hapa hakukuwa vizuri, nataka leo Yesu aliyefufuka leo afufuke ndani yetu, tuwe mandugu na madada, ili meza hii isiwe kama laana kwako, wacha iwe ya baraka. Kupitia kwa hii meza, watu wengi waliogonjeka, watu wengi ambao wamevunjika mioyo, baada ya kushiriki meza ya Bwana ambayo ni meza takatifu, wengi hupona, wengi huleta ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wengi huinuliwa kiroho.
Wengi hujazwa na neno la unabii kupitia kwa meza takatifu ya Bwana. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe uliye mahali pale, kabla sija ruhusu bishop asimame aendelee na hiyo ibada, wewe mwenyewe ujichunguze, ujiangalie, ujiulize, nifanye namna gani niwe kati ya wale watakaoshiriki meza ya Bwana. Haleluya! Kwa hivyo nataka tusimame ili tuweze kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Na dada yangu na ndugu yangu, meza ya Bwana ina nguvu sana, huenda ikakuponya, ikakutoa penye uko, ile jawabu lako likapatikana leo kupitia kwa meza ya Bwana. Haleluya! Hajafufuka tu kama kawaida, amefufuka ili akukomboe, akusaidie, akuinue, akutakase, ubarikiwe, mambo yako ifunguke. Amen. Kwa hivyo nataka tusimame, kila mmoja aende mbele zake Mwenyezi Mungu. Nataka uchukue nafasi yako, enda mbele zake Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu akupatie kibali cha kukaribia meza yake. Ambia Mungu akupatie kibali cha kukuja kushiriki meza takatifu. Ni wakati wako ndugu na dada, haujafungiwa. Ni wewe ukate kauli na uchukue hatua ya kukaribia meza ya Bwana ili mambo yako iende sambamba. Asante Yesu, asante Mtakatifu Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Yesu wangu, nanyenyekea chini ya miguu zako jioni ya leo, ewe Bwana, naomba utakaso kutoka kwako Bwana, hata kwa ajili ya meza ya Bwana iliyo mbele zetu. Baba yangu, napenda kushiriki Yesu mwana Mungu, naomba ukanitakase, alifungue Bwana mahali popote kuna kikwazo, mahali popote kuna uzito Bwana Yesu wangu, naomba nifungue, ukafungue watu wako, ukafungue kanisa lako, ili tunaposhiriki mwili wako, wacha ukawe mwili ambao utalete umoja, utalete upendo kati. Asante Baba yangu, kila mmoja ambia tu Mungu, isije ikawa meza ya kawaida tumezoea, wacha ya leo iwe tofauti, kwa maana mtu anaenda kufunguliwa na kuna mtu anaenda kuinuliwa. Hata wale walikuwa wamerudi chini kiroho wanaenda kuinuliwa na hata kuanza kunena kwa ndimi. Leo hii dakika hii tu tunapoanza hiyo ibada, watu waanze kufunguliwa, wapokee vipawa vya Roho Mtakatifu, wapokee vipawa vya unabii, wapokee vipawa vya uimbaji, hata ualimu pia na ushauri, katika jina la Yesu. Asante Yesu, tunakushukuru ewe Bwana. We humble before you as we prepare to partake your Holy Communion. Lord, through your mercies, forgive us, Lord, we have sinned. Wherever you have gone astray, O Lord, we ask for your forgiveness, so that as we come near to your holy table, we may partake it and be a blessing to us. Asante Yesu. Okay, nataka tuombe tunapokaribisha askofu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wa Israeli. Asante kwa watoto wako wanapojiandaa kukaribia meza yako takatifu kushiriki. Baba yangu, wasamee, watakase kwa maana ni Bwana. Hata askofu wetu mikononi mwako anapoanza hii ibada, Mungu wa Israeli, kwa maana ulipomuita ulimpatia hizi kazi zote akaweze kuzitenda, na neno lako linasema ulimupa bure na anatupatia bure. Baba, anapoachilia neno la baraka, anapoachilia neno la unabii juu ya watu wako, wakafunguliwe katika jina la Yesu, ukambariki na umuinue anaponena baraka. Baba Mungu wangu, tumika kwa sababu nafasi ni yako Jehova, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Asante askofu, unaweza kuendelea.
Asante, asante Reverend kwa kazi nzuri sana kuhusu kushiriki meza ya Bwana. Katika meza ya Bwana kuna uponyaji. Meza ya Bwana kuna kufunguliwa, maana umeshiriki damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, na katika damu wengi walipona, wengi walifunguliwa. Naomba tupate laini hapa tutapoanza kutumikia meza ya Bwana.
Kwanza naomba nisaidie hiyo chupa moja tu hiyo. Asante. Hii chupa unapoiona, wengi hufikiria sisi hunywa pombe. Hii sio pombe, hii inaitwa champagne. Mara nyingi watu wakifanya harusi ile ambayo ni ya Kristo, hii huwa tunashiriki. Wala ambao tuko kanisani tunashiriki hii. Ni ile kwamba mara nyingi sisi huenda kununua pale Catholic ili watupatie meza wine mahali pale, ile communion ya watu kutushiriki. Tulipoenda tulipata imeisha, lakini katika hii iko sawa. Kwa hivyo usije mahali hapa kanisani useme nimekunywa pombe. Wengine husema pombe, wengine hutoa maneno tofauti. Siwezi shiriki pale ni kwa sababu ni pombe niliona ikiwekwa. Hata ya Yesu si ilikuwa ni pombe, pombe yenyewe. Yes. Sema amen.
Amen.
Unapoangalia hata pombe nyingi hutengenezwa katika matunda. Kuna hii matunda ambaye ni yenye tunakula. Kuna pears, kuna grapes, kuna apple, kuna kama hii nafikiria nyingi inakuanga ni apple na hiyo nini imechanganywa na hiyo grapes. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana grapes ndio iko nyingi sana ndani yake. Kwa hivyo huwa hatushiriki pombe, tunashiriki meza ya Bwana. Nataka nione laini kwanza hapa ya viongozi.